Allah anasema wa amuru ahlaka bisalati wastabiru alaiha la nas'aluka rizqa nahnu narzukuka wal aqibatu littaqwa. Na muamrishe watu zenu kusali na nyinyi wenyewe muendelee na sala. Muislamu unatakiwa uhakikishe wewe mwenyewe unasali, mke wako nyumbani anasali, mtoto wako anasali, binti yako anasali, na nyumbani kwako wote wanasujudu kumsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo tumejaa hapa msikitini, wake zetu, watoto wetu majumbani hawana habari na Uislamu. Sala kama hizi wallahi tutakuwa ni wenye kuteketea mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad, Mtume Muhammad, Mtume Muhammad anaeleza ya kwamba aliwaambia maswahaba ya kwamba mjihadhari na siku ya Kiyama, kwa sababu hiyo siku atakuja mwanamke. Swala la Nabii, swala la Nabii. Siku hiyo atakuja mwanamke, na yule mwanamke atakuja hali ya kuwa atachagua watu wanne ili wale watu aingie nao wakachomwe katika moto wa Jahannam. Manhum ya Rasulullah, manhum ya Rasulullah, kina nani hao ambao watachaguliwa? Tueleze tujue mapema. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, wa kwanza ni baba, wa kwanza ni baba. Baba Muislamu, ndani ya nyumba yako una binti yako Sakina, Zuena, Hadija. Binti yako asali sala tano, anavaa suruali, anavaa kimini. Binti yako anakaa na mtu hakuna ndoa naye, na baba unajua. Lakini kutokana na hali ya maisha baba, unakwenda unagonga hodi hodi, unakusanya chumvi, maharage, sukari, unakula kila, kisha unasema alhamdulillah. Ulizi imetoka wapi? Si kazi yako. Baba unarudi nyumbani unakuta baskeli zimepaki barazani. Wale jamaa wenye baskeli wanazungumza na binti yako. Uulizi kina nani nyinyi? Mna shida gani? Nani amekwambia mje nyumbani kwangu usiku? Mmefuata nini? Uulizi. Baba anatoka na pale bwana, baba ndio kwanza anaingia ndani na kwenda kulala. Na huyu binti anamwambia msio na wasiwasi, babangu mtu poa sana. Nyinyi kama mnakuja kwa ajili ya kunichukua basi hakuna tatizo bwana, babangu mtu safi sana. Basi wallahi siku ya kiyama yule binti hakubali, atakwambia baba uliniacha duniani na mimi baba nimepotea nikateketea kwa ajili yako. Nilijua ya kwamba baba unanipenda, nikajinasibu kwa wenzangu, kumbe baba yangu ulikuwa ukiniangamiza. Tazama leo hesabu yangu inaonyesha mimi katika watu wa motoni. Basi wallahi baba yangu leo sikubali, nisindikize twende wote tukachome katika moto mkali wa Jahannam. Wa pili ni mke wako ambaye unaishi naye ndani ya nyumba yako. Mkeo hasali, mkeo hajistiri. Leo mke wa Muislamu ambaye mwenyewe anasali sala tano, mke wake anavaa upande wa kitenge, makwapa wazi, mgongo wazi, manywele yamesimama utazani shetani. Leo mke wa Muislamu ambaye mwenyewe anasali sala tano, wallahi mke wake anaingia saluni bwana, anakwenda kuchukua manywele, anaweka madawa, anawekwa kichwani madawa, anawekwa kichwani. Yaani anaweka kichwani madawa, alafu anachukua kofia nailoni anavaa, akioga kule bafuni maji hayaingii utosini. Ina maana janaba alimtoki yule mwanamke. Analala na janaba, anaamka na janaba, chakula kinapikwa na janaba, wageni wanakaribisha na janaba, mume anasali sala tano, si kida kubwa kushinda hata kitumbua. Siku ya Kiyama yule mwanamke atakuita, mume wangu, mume wangu fulani bin fulani, mume wangu baba fulani. Allah alikupa mwongozo uniongoze mke wako, lakini wallahi wewe ulikuwa unasali kwa sababu ulijua kwamba siku ya leo ni ngumu. Mume wangu ulijua kwamba siku ya Kiyama si ya mzaha. Mwenzangu ulikuwa unaamka alfajiri unasali, uliniacha mume wangu, uliniacha mimi nikawa napotea. Leo nimeharibikiwa mimi, leo naingizwa motoni. Wallahi sikubali mimi na wanangu tukateketezwa katika moto wa Jahannam. Kwa hivyo leo nisindikize mume wangu, mimi na wewe tukachomwe katika moto wa Jahannam. Na watatu ni dada yako ambaye unaishi naye ndani ya nyumba yako. Dada yako asali, hajistiri, mnakula chakula, lakini umwambie wewe dada sali, wewe jistiri. Dada naye pia atakwambia kaka, leo nisindikize tukachome katika moto wa Jahannam. Na wa mwisho ni mama yako aliyokuzaa, mama yako mzazi, mama yako mzazi ambaye unaishi naye ndani ya nyumba yako, lakini umwambie wewe mama sali, wewe mama jistiri, au umemwacha mbali na mji, umwelezi. Na wengine tunao bwana, mama zetu hapa tumewaacha vijijini, hawamjui Mungu, hawamjui Mtume, hawajui wanatoka wapi wala wanakwenda wapi. Mtu anafikia mahala mama yako mzazi anakuwa na matatizo, anakwenda kuomba kwenye kaburi, anakwenda kumueleza matatizo ya duniani maiti, eti kwa sababu ni babu yake au ni nani wake. Anaongea na maiti kama anampigia simu ya Vodacom.
Anamweleza matatizo ya huku nyumbani. Wakubwa nyie, we mzee Shomvi, huko ulikolala huku bwana, matatizo hayaishi. Huyo Fatuma tena toka alivyoachika hajaposwa, huyo mwenye kesi kila siku nenda rudi, sasa mjikunjue. Anaongea na maiti, alafu wewe umwelezi ya kwamba we mama, haya mambo hayafai, ni kufru. Siku ya Kiyama mama yako akubali, atakwambia mwanangu, ulikaa ndani ya tumbo langu, Allah kajalia, aliziba njia hii mwanangu, akarahisisha njia ukaja duniani, na ulipokuja Allah hakukuacha, alikupa mwongozo. Upi? Ni ule ambao alikuja nao Mtume Muhammad. Ndani ya mwongozo Allah alisema arijalu kawamuna ala nisai, wanamume ndio wasimamizi, ndio wachunga wanawake. Mwanangu, wewe ni mwanaume, wewe ulitakiwa mama yako unichunge, unielekeze mwanangu, unifundishe, japo na mimi niweze kustirika leo. Mwanangu, uliniacha hali ya ukijua ya kwamba leo mama yako nitakuja kuteketea, basi wallahi sikubali, hakuna hoja. Leo mwanangu ni mguu wako na wangu, nisindikize tukachomwe wote katika moto mkali wa Jahannam.